Karibu, na leo tunaenda kuangalia mawazo ya siri matano ambayo mwanaume anakuwa nayo ndani ya akili zake, ndani ya fahamu yake pale anapokuwa amekuzimia. Inawezekana wewe mwanamke uko tu kivyako tu uko nyumbani, huelewi nini kinachoendelea kwenye mawazo ya mwanaume. Lakini mwanaume anapokuwa amekupenda, ila alikuona sehemu ukakuta sasa yes, hawezi akajizuia, amekupenda kwa dhati, anakufili ndani, yani anahisi huyu sitaki nimpoteze na huyu lazima awe ni mke wangu kabisa. Sasa mwanaume anakuwa na mawazo haya ili uweze kujua nini anachokuwa anawaza. Kwanza, wazo la kwanza analokuwa nalo mwanaume pale anapokuwa amekuangalia sehemu akakuzimia, unashangaa ni mume wako anakuwa anahisi huwezi ukanikataa kabisa, huyu hanikatai, huyu hachomoi kwa jambo lolote. Hii ina maana gani? Kwamba anakuwa anawaza, anaishatengeneza mazingira kwamba huyu hata afanyeje hatochomoa kwangu, nitafanya vyovyote vile ili mradi akubali. Hiyo ni wazo la kwanza ambalo wanaume wengi huwa wanawaza sana. Lakini wazo la pili kabisa ambalo anakuwa nalo, unashangaa anakuambia we subiri tu utaona, ni pale kwamba anajaribu kutengeneza picha fulani. Anasema hivi huyu ina maana kweli ataweza kunikataa? Hivi huyu atanikubalia? Kwa hiyo akiwa na hayo mawazo, ila anafikia anasema basi huyu we subiri tu utaona nitakavyokupangilia swaga utakubali mziki. Lakini jambo la tatu au wazo la tatu, mwanaume anapokuwa amekupenda analokuwa nalo kichwani mwake, unashangaa ni mwanaume ataanza kuwaza hapa niko kwenye hali ya hatari. Lakini kwanza sasa anatangaza ile hali ya hatari kwenye maisha yake kwa sababu gani? Pale unakuta ameshindwa kujizuia, amekukubali kweli kweli, kakuelewa kweli kweli, na anaanza sasa huyu akianza kugundua hisia zangu, akianza kunini, nampenda siwezi nikajizuia. Sasa akijua, yani kwa hiyo anaanza kuhisi hatari fulani kwenye maisha yake kwa sababu kakuzimia. Lakini jambo la nne ambalo ataanza kuwaza, unashangaa mwanaume anaanza kuwaza kama mimi ni mume wako nimefurahi, kwa nini wewe usifurahi? Basi na wewe utakuwa umefurahi. Sasa yuko mwenyewe ndani, aidha yuko sehemu yoyote au yupo kazini, anaanza kuwaza, anasemaje? Sasa mimi kama mume wake nimefurahi, ninafurahi, kumwambia nampenda. Hujamwambia unampenda, lakini unawaza kwamba nimeshamwambia nampenda mke wangu, sasa kwa nini hasa? Kwa hiyo anatengeneza picha na mazingira kwamba anahisi na wewe utafurahi na utalipenda hilo jambo. Lakini jambo la tano ambalo wanaume huwa wanaliwaza sana kichwani mwake, anakuambia hapa hii inabidi nimshirikishe huyu. Yaani hapo sasa ni at the end point, anataka aje akwambie jambo ambalo anataka akwambie. Let's say mfano huwa iko hivi, mfano una rafiki either ni wa kiume na kuna jambo fulani, either kuna kituko fulani kakiona mtandaoni au kuna jambo fulani lilitokea kwenye mazingira, basi akalishare kwako kwenye simu akakwambia, mshikaji wangu, angalia hii message, angalia hii picha, angalia hichi kituko, ukakiona ukafurahi, au akakutumia ujumbe fulani wa kuchekesha ukafurahi. Sasa na yeye anapiga picha anasema, sasa kama hichi amenitumia huyu ni mwanaume kama mimi, nimefurahi. Je, nikilishare kwa huyu nayempenda, yeye si ndo atafurahi zaidi? Kwa hiyo unakuta ameshatengeneza mazingira ya kuja kushare lile jambo ili na wewe ufurahi. Kwa hiyo ni mawazo ambayo mwanaume anakuwa nayo kabla hajakwambia ukweli wa moyo wake, lakini yule anakuwa amekupenda, anafeel kuwa na wewe na hawezi akajizuia kwa namna yoyote, lazima aje akwambie, na reaction sasa ndo itatokea hapo sasa kwenye mfano halisi ule. Sasa lakini hayo yalikuwa ni mawazo yake tu ya ndani kwa ndani. Na nawapenda sana, naitwa Johaness John, na pia nafurahi sana kwa sababu kadiri mnavyozidi kuelewa vitu kuhusu mahusiano, kuhusu wanawake, wanaume, pale utapata uzoefu mkubwa wa kutoweza kuja kuumia. Lakini pia nia na madhumuni yetu ni kusambaza upendo dunia nzima, ili watu wapendane, wasichukiane, yawepo mapenzi ya dhati na watu wafurahi na nyota zao zizidi kung'aa hapa duniani. Asante sana.